Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ataanza ziara yake ya Korea Kusini akisafiri Ijumaa hii ya tarehe 31 na ambayo itakwenda mpaka tarehe 6 mwezi wa 6. Sasa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Januari Makamba ameeleza zaidi kuhusiana na ziara hii. Kupitia mtandao wa kijamii wa X ameandika, kuheshimu mahusiano ya kidiplomasia na kisiasa yenye nguvu kati ya mataifa yetu mawili. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atatembelea Jamhuri ya Korea kuanzia Mei 31 hadi Juni 6, 2024 kwa mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Korea Mheshimiwa Rais Yoon Suk Yeol. Sasa unafahamu kwamba Korea Kusini pia inajulikana kama Jamhuri ya Korea. Kwa hiyo unaweza ukaita Korea Kusini ama Jamhuri ya Korea. Wakati wa ziara yake rasmi Juni mosi hadi 2, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atafanya mazungumzo rasmi na Mheshimiwa Yoon Suk Yeol katika Ikulu, ikiangazia uhusiano wenye nguvu na uwezo mkubwa wa ukuaji kati ya nchi zetu. Marais hao wawili watahudhuria hafla kutia saini mikataba kadhaa. Mmojawapo ni mkopo laini wa dola bilioni 2.5 kufadhili miradi muhimu ya maendeleo kwa miaka mitano ijayo, 2024 hadi 2028. Mikataba mingine itakuwa inalenga kuimarisha ushirikiano katika anga, uchumi wa bluu, madini ya kimkakati, utamaduni na sanaa na kilimo. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atapokea shahada ya heshima ya udhibiti wa usimamizi wa anga kutoka Chuo Kikuu cha Anga cha Korea KAU kwa hatua za mageuzi, uingiliaji wa sera na uongozi wa vitendo ambao umebadilisha sekta hiyo, ikiwa ni pamoja na maendeleo ya miundombinu ya viwanja vya ndege, uwekezaji katika kujenga uwezo wa mifumo, wafanyakazi wa kiufundi na wasaidizi, na ongezeko la ndege zote za abiria na mizigo kutoka 1 mwaka 2015 hadi 14 sasa. Baadaye Juni 4 hadi 5 mwaka 2024, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atashiriki katika mkutano wa Korea Afrika ambao utakutanisha wakuu wa nchi na serikali kutoka Korea na Afrika. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atahutubia mkutano huo na pia kushiriki na kutoa maoni kwenye panel kuhusu kuimarisha usalama wa chakula na madini. Diplomasia ya kiuchumi itakuwa kiini cha ziara hiyo, ambapo Mheshimiwa Samia atakutana na viongozi kutoka makampuni makubwa ya Korea kuangaza ushirikiano katika nishati, miundombinu na utengenezaji wa filamu. Zaidi ya hayo, kwa kutambua sekta ya filamu iliyoendelea Korea Kusini, Rais Samia atashirikiana na viongozi wa sanaa, muziki na filamu za Korea ili kukuza kubadilishana utamaduni, kuongeza utalii na kuanzisha studio za filamu na chuo cha kitaifa cha filamu nchini Tanzania. Sasa unakumbuka kwenye uzinduzi wa albamu ya muziki wa Samia ya Harmonize pale Mlimani City wiki iliyopita, tulimsikia Mheshimiwa Samia akisema kwamba ataongozana na wasanii katika ziara hii. Sasa sijui ni kina nani watakaopata bahati ya kwenda naye, lakini kama ambavyo umeona ni kwamba atakutana na wataalamu wa masuala ya filamu na huko Korea Kusini. Unajua kwamba jamaa wameendelea sana kuweza kubadilishana, lakini kikubwa zaidi kuanzisha studio za filamu na chuo cha kitaifa cha filamu nchini Tanzania kwa ushirikiano na Korea Kusini.
Get in the know, come on and get the